Make some noise! Yeah, come on! Yes, man!
Ah, DJ Matlanga.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes, bana, kama tunavyofahamu uongozi wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans asubuhi ya leo umeweza kumtangaza Luc Eymael kuwa kocha mpya wa kikosi hicho cha mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara kutokea pale nchini Ubelgiji, ambaye hata na hivyo ameshatua hapa nchini Tanzania na kuelekea kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuweza kuungana na kikosi hicho cha mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mara baada ya kutua kocha huyo hapa nchini Tanzania, kama nilivyokueleza, ameweza kufanya safari ya moja kwa moja kuelekea kule visiwani Zanzibar na ataenda huko kuweza kuiona timu na kuweza kuanza mipango ya mara moja ya kukitazama kikosi, ambapo kama tunavyofahamu leo itakuwa Dar es Salaam Young Africans wanacheza mchezo wa hatua ya nusu fainali dhidi ya Mtibwa Sugar katika kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar. Kwa hiyo kocha huyu Luc Eymael atapata nafasi ya kwanza ya kukitizama kikosi chake ambacho kama tunavyofahamu kimetoka kutoka sare na Simba Sports Club kwenye mchezo uliopita na wakaweza kushinda mchezo uliofuata dhidi ya Zima Moto kwenye viwanja vya Amaan pale visiwani Zanzibar. Kwa hiyo so far kinachofuatia ni mchezo wa leo dhidi ya Mtibwa Sugar kunako michuano ya kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar. Mara baada ya kutua kocha huyo, taarifa nyingi zimekuwa zikiendelea kutrend kuhusu yeye, profile yake imekuwa ikitajwa na sisi pia tumeweza kumjaribu kumwelezea kwa jinsi ambavyo profile yake na experience yake kunako soka la bara la Afrika, lakini pia ile CV yake imekuwa ikiweza kuelezewa vizuri kabisa. Lakini mbali na kuelezewa kwa CV yake na profile yake, kama tunavyofahamu uongozi wa Young African chini ya GSM ndo ameweza kufanikisha mambo haya yote ya ujio wa kocha mpya, hasa kupitia msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara, ambaye yeye tunajua haishiwi na vituko kila mara na amekuwa kila mara akiwaponda Dar es Salaam Young Africans. Yeye ndo aliyeposti video hiyo ambayo nimekuonesha hapo awali, ikimuonesha kocha huyu wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans anajulikana kwa jina la Luc Eymael akichezea ile DJ kit ama ile scratching DJ thing, akiwa na scratch pale kama DJ na kuandika caption kwenye ukurasa wake wa Instagram, amkeni jamani, amkeni, Gongowazi wamemshusha DJ. Hicho ndicho kitu ambacho Haji Sunday Manara ameweza kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, ikionekana akijaribu kutia utani ama kwa sababu watu wengi wameripoti tukio la yeye kufika hapa nchini Tanzania, wengi wamekuwa wakitaja CV yake. Kwa hiyo yeye kama tunavyofahamu Haji Manara ni opoza mkubwa sana wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo chochote ambacho anafanya Yanga kwa Haji Manara, yeye anakitafutia negative side ili kuhakikisha kwamba anawatania tu Yanga kwa namna hiyo. Ndio utani wa jadi jinsi ambavyo ulivyo, japo watu wengine wanakasirika na mambo mengine yanakuwa pengine yanavuka mipaka, lakini Haji Sunday Manara yeye amezoea kuwatania sana Dar es Salaam Young Africans kwenye vitu kama hivyo. Hata kama wao wana jambo ambalo ni serious, yeye anaweza akaweka utani, na ndio kitu ambacho kimeweza kutokea leo kwa kuposti picha hiyo ya kocha mpya wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans ambaye ameonekana akiwa na mashine hiyo ya DJ na akipiga mziki na akionekana akifanya mambo ya DJ. Kwa hiyo Manara akaweza kuposti, na kwenye postage yake hiyo msanii Omar Nyembo almaarufu kama Ommy Dimpoz akadrop comment yake pale chini na kusema kwamba kama vipi tumpelekee kata, akimaanisha wampelekee wimbo mpya wa Ommy Dimpoz ambao amemshirikisha Nandy unaofahamika kwa jina la Kata. Kwa hiyo imekuwa ni kama utani fulani, japo pia kuna wanayanga wengi ambao wamedrop pale na Matusi mengi kwa Haji Sunday Manara kama ilivyo kawaida. Watu wengi wamekuwa ni kama Yanga, kama jinsi ambavyo Haji Manara ni opoza wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, basi pia kuna mashabiki wa Yanga ambao wanamuoppose Haji Sunday Manara kwenye kila kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo akiposti kitu kama hichi ambacho kinaidhalilisha Yanga ama kinaitania Yanga, basi wao wanakuja na kucover kwenye coverage ya Yanga na kumtukana Haji Sunday Manara. Ndio maisha ya soka letu la kibongo jinsi ambavyo yameweza kukua. Kwa hiyo so far taarifa hii ndiyo nimeona ambao niweze kukusogezea muda na wakati kama huu, lakini pia tuweze kumtizama kocha huyu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambaye ndo anatarajiwa kuanza kibarua chake mara baada tu ya kukitizama kama kikosi. Na kama tunavyojua leo Yanga wakiwa na mchezo na Mtibwa Sugar atakuwepo pale uwanjani na kuweza kukitizama kikosi chake, na ndipo ataweza kuanza mipango ya haraka kabisa ya kukinoa kikosi hichi. Kama tulivyoona CV yake sio CV mbaya, ni kocha mzuri sana akiwa na experience ya soka la bara la Afrika. Amevinoa vilabu kadhaa, AS Vita ya pale nchini Congo, amevinoa vilabu kama AFC Leopards, Black Leopards, Polokwane na vilabu vingine vingi ambavyo amevinoa hapa barani Afrika. Kwa hiyo inaonekana ni kocha mzuri na ana experience nzuri, lakini kama tunavyojua ligi ya Bongo kidogo ina changamoto, na changamoto zipo kwenye kila eneo, kuanzia eneo la ratiba, eneo la viwanja na maeneo mengi ambayo yanaweza yakasababisha timu fulani kuwa na kocha mzuri lakini isiweze kuwa bingwa ama isiweze kuachieve kile ambacho wanaweza. Kwa hiyo sisi tumtakie kila laheri na kumwombea Mungu aweze kuonesha uwezo wake ambao anao ili aweze kuja kuachieve kile ambacho wanayanga wengi wanakihitaji, na sidhani kama wanahitaji kitu kingine zaidi ya ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao kwa takriban misimu miwili mfululizo wameweza kuukosa mara baada ya wapinzani wao wa jadi Simba Sports Club kuweza kukwara ubingwa huo kutoka kwenye mikono yao. Kwa hiyo huyu ndo kocha mpya, na taarifa nyingine zitaendelea kukujia kuhusiana na kauli ambazo amezitoa mara baada ya kutua kwenye jiji la Dar es Salaam, lakini pia lazima atafanya press conference ama atahojiwa na waandishi wa habari mara baada ya mchezo wa leo jioni kuweza kumalizika dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo wa Kombe la Mapinduzi. Nafikiri atazungumza na waandishi wa habari amekionaje kikosi chake, lakini pia ataweza itafahamika kwamba ni lini ataweza kuanza training session mara moja na kukinoa kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans. Na hapo sasa kutakuwa na mchuano mkali baina yake yeye huyu Luc Eymael pamoja na Sven Vandenbroeck, ambao hawa sasa wanakuwa ni Wabelgiji wawili wanaovinoa vilabu viwili vikubwa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo tutashuhudia soka la Ubelgiji, na kama tulivyoona Simba imekuwa adaptive wa makocha wa Kibelgiji, ikianza na Patrick Aussems msimu uliopita ambaye aliwapa mafanikio makubwa sana ya kuwafikisha hatua ambayo hawakufika kwa takribani miaka 16 iliyopita, hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, lakini akaenda mbali zaidi na kuweza kuwafikisha hatua ya robo finali. Kwa hiyo Aussems kwa msimu uliopita alionekana kufaulu sana kwa mbinu zake ambazo alikuja kuzileta ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, lakini kwa msimu huu ikawa bahati mbaya akaweza kuondolewa kutokana na matatizo mbalimbali ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo uongozi wa klabu ya soka ya Simba ukaona bado una imani na Wabelgiji ama una imani ama una falsafa za Kibelgiji, na wakaweza kumleta Sven Vandenbroeck ambaye anaonekana ni kijana mdogo kuliko Patrick Aussems ambaye alikuwa anaonekana umri umeshaenda, japo kwa ukocha umri ukienda ndo kocha anazidi kuwa mzuri, lakini Simba pengine wana future plan na huyu Sven Vandenbroeck, endapo atakitengeneza kikosi vizuri sasa hivi, basi wana mipango pengine ya kukaa naye muda mrefu. Sasa na Dar es Salaam Young Africans wamepita upepo huo huo ambao Simba Sports Club wameupita msimu uliopita na wameupita pia msimu huu upepo wa kuleta kocha kutokea pale nchini Ubelgiji. Kama tunavyofahamu, Belgium ndio nchi ambayo ni kinara kwenye ule msimamo wa nchi zinazoongoza kwenye soka la duniani, wakishika nambari moja kwenye rank zile FIFA ranking za dunia nzima. Kwa hiyo unaweza kuona Belgium imefanikiwa na imekuwa ikipiga hatua, japo timu yao ya taifa yenyewe inaongozwa na mtu kutoka Hispania, lakini wana kizazi cha dhahabu cha kina Eden Hazard, kina Kevin De Bruyne, kina Romelu Lukaku, wana kizazi Ambacho ni kizuri sana, kinaweza kuwapa matokeo. Lakini pia tunashuhudia sasa kwenye nchi mbalimbali za Afrika makocha kutokea Ubelgiji wameanza kupik, na Tanzania sasa inampokea Luc Eymael kuwa kocha watatu mara baada ya Patrick Aussems pamoja na Sven Vandenbroeck kwenye klabu ya soka ya Simba. Huyu anakuwa ni Mbelgiji watatu kuja kufundisha hapa nchini Tanzania. Sasa tusubirie mbinu zake zitakuwa na impact gani ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Hebu niachie wewe mawazo yako, unazungumziaje ujio wa Mbelgiji huyu?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azaralli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.